Tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja. Katika mkoa wetu wa Tabora tumekuwa na operation ya pamoja tulioanza mwisho wa mwaka 2019 hadi kipindi hiki cha mwaka 2020. Huu ni mwezi wa kwanza tumekuwa tunashirikiana jeshi la polisi na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania, yani TAWA. Ni hii kanda ya magharibi, inamaanisha pamoja na mkoa wa Tabora. Na niseme ukweli, katika operation hii tumepata mafanikio makubwa kama ifuatavyo. Tumekamata silaha 8 ambazo ni rifle 2 na magobore 6, risasi 5 za rifle, lakini tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 15 ambao walihusika katika maeneo mbalimbali. Pia tumekamata meno ya tembo vipande 4 vyenye kilo 10. Kwa hiyo sasa ukizidisha 10 mara 4 ni kilo 40. Lakini tumekamata nyama ya twiga vipande 30, nyama ya pofu vipande 25, nyama ya insia vipande 10 na ngozi moja ya sitatunga. Yote hayo ni mafanikio makubwa sana ambayo tumefanya kazi na wenzetu hawa wa TAWA, na ni imani yetu kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja, maana jeshi la polisi haliwezi kufanya kazi peke yake na wenzetu wa TAWA hawezi kufanya kazi peke yao. Na pia ni ushirikiano mkubwa tuliopata kutoka kwa wananchi. Lakini kutokana na operation kali tuliyofanya na ukamataji huo wa watuhumiwa wa ujambazi na ujangili, imewajengea hofu wananchi wengine kiasi kwamba wameamua wenyewe kwa hiari yao silaha ambazo wanamiliki sivyo halali na kuzitumia katika matukio hayo, walianza kuzisalimisha, na silaha hizo tunazo sisi ambazo tumezikamata, na tumekamata hizo silaha kama mnavyoziona hapa. Waandishi wa habari mnaweza kuziangalia hizi hapa. Si mnaona hizi, mmeziona hizi hapa silaha, mnaziona meno ya tembo mnayaona hayo hapo. Halafu pia mnaona hizi silaha zote hizi tumekamata. Haya ni mafanikio makubwa. Haya yangeleta madhara makubwa sana kwa wanyama wetu, hata kwa wananchi wanaoishi jirani. Maana hawa majangili wanapomkamata mnyama, na hata kukamata wewe mtu mwingine ambaye unapita kwenye maeneo yao, wanaweza kudhuru pia. Kutokana na operation hiyo, hata ukiangalia wananchi baada ya kuona zingine tumezikamata, wakazisalimisha. Wamesalimisha shotgun moja, rifle moja na magobore 27 kama mnavyoona, na hizo risasi. Hii ni kazi nzuri ambayo imefanya kwa kuwashirikisha askari wetu wa polisi na askari wa TAWA, lakini bila kusahau wananchi walivyotuunga mkono kwa kutoa taarifa hizo ambazo zimefanyika hayo na mnavyoona ushahidi wapo. Lakini niseme jeshi la polisi linatoa shukrani kwa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA makao makuu pamoja na wananchi kwa ushirikiano wa karibu katika kufanikisha operesheni hii. Ni matumaini yangu wataendelea kutupa ushirikiano na pia tutaendelea sasa kupambana na majambazi na majangili katika mkoa wa Tabora na sehemu nyingine zote kwa kushirikiana na ndugu zetu, maana wenyewe wameshika kanda ya magharibi. Tuko tayari kupa ushirikiano. Hata ukitaka tuende sehemu nyingine, sisi tutatoa polisi kutoka Tabora. Sisi jeshi la polisi tutaendelea kushirikiana na TAWA, na tunaomba sasa wananchi watoe taarifa za uhalifu na uhalifu unaofanyika, uliofanyika, unaotarajia kufanyika, na endapo hata kama kuna viashiria ya hao wahalifu, ili tuweze kuwakamata.
Rasilimali za wanyamapori ni rasilimali za taifa. Tunatakiwa kuzitumia sisi kama taifa kwa pamoja. Majangili wanapowinda wale wanyamapori wanajinufaisha wao peke yao. Sisi hatuko tayari kwa hilo, tunataka rasilimali hiyo iwe ya kwetu sote. Nashukuru sana Afande RPC ametuahidi ushirikiano na sisi tutafanya naye kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba adhima hii inatimizwa kwa 100% na tutafanya kazi usiku na mchana. Wale wote ambao bado wanafikiri kwamba ujangili unalipa au wanaweza wakapata kipato kutoka kwa ujangili waache mara moja.
Kamanda hapa, sisi tuna kauli mbiu, tunasema umoja wetu ndio nguvu yetu, nguvu yetu ndio umoja wetu. Hatuwezi kuacha kuwapa ushirikiano TAWA wakati wote mnapohitaji. Si jeshi la polisi tuko tayari, tutafanya kazi kwa pamoja, maana tunajenga nchi moja. Hatuwezi kuwa tunagombaniana fito wakati tunajenga nyumba moja. Hatutajali kwamba wewe umeazimishwa au umefanya nini. Tutasema kupatikana na silaha isivyo halali, tukupeleka mahakamani.